Alafu Erosi wewe ikifika muda wa maokoto wewe ndo unajifuta futa weka kinyonga beda, si ndio eh? Hela ya taka, akija mumeo mwambie kwamba atoe hela ya taka. Msijizime data kabisa. Hii nyumba yangu hamjanichangia shilingi 10 kujenga hapa. Nataka hela ya taka. Baadaye hapo niletee hela ya taka. Tena sio baadaye, sasa hivi tukimaliza kikao hiki uniletee hela ya taka.
Nimekuelewa.
Habari ndio hiyo. Jamani, wapangaji. Kuna habari njema. Kuna jambo. Kama mnavyomuona mgeni huyo. Japokuwa hana kamba mguuni. Mpangaji mpya huyo jamani. Kahamia. Mkaribisheni kwanza jamani.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu dada.
Karibu sana shoga yangu.
Karibu mtaa wetu, kama unavyotuona wapangaji ndio tupo sisi na mama mwenye nyumba wetu.
Nishakaribia.
Mnamuona mpangaji sio mpoozo jamani. Sasa na mpangaji nisikilize kwa makini. Kesho kuanzia monile tuchikwili uamke, udeki choo na ufanye usafi nyumba nzima. Sawa?
Ndio sheria za hapa, mpangaji akihamia tu anafikia usafi.
Sasa ushamia unasubiri nini tena hapa? Uanze kujivutafuta tena? Usafi na nipe hela kwanza hapa, hela ya taka, hela ya umeme.
Haina shida hapa, shaingia ndani humo.
Ngoja kwanza, ngoja hapa tumalizane. Ingia ndani kwako kwanza hapo, pumzika, alafu baadaye uniletee maokoto yote.
Ah, yani hela usafi, umeme. Usafi sinafanya mimi?
Mimi sina chukua mama mwenye nyumba chako chako.
Ndio sheria zenu jamani.
Ndio hivyo dada.
Wanajua sheria nazijua. Hakuna asiyefahamu bwana. Wewe tu ndo haujui.
Ushazoea.
Yaani huyu ndo mama yetu mwenye nyumba, mzoe hivyo hivyo. Anapenda maokoto huyu.
Sana, hana baya.
Umemlipa hela yake?
Basi usijali mama mwenye nyumba, mimi nikiingia ndani nitakupa hiyo hela. Haya,
Karibu.
Mama mwenye nyumba mwenyewe hana mbamba.
baadaye utakuja kuchukua hiyo hela yako.
Na uniletee maokoto yote. Nataka hela ya taka, hela umeme, kila kitu.
Usijali jamani, nipo ndani humo.
Haya.
Jamani mmejionea? Mmejionea mambo?
Tumeona.
Yaani mimi nikipiga macho kabisa kwa macho yangu ya mbali naona nimewaletea nyonya damu. Chuma ulete nimeleta ndani humo. Kwa hiyo muwe makini na waume zenu.
Afadhali ya mie mume wangu. Kurudi zake usiku, kazi kwenu.
Wewe mimi mwenyewe mume wangu anasafiri.
Huyu uliyetuletea sijui umemuokota wapi.
Lakini muwe makini.
Ila mama mwenye nyumba, huyu mpangaji wako umetuletea hapa, umetuletea matatizo.
Na mimi mwenyewe naona kabisa hili nyonya damu.
Mazito.
Haya jamani, waume zenu wapatikeni pima kwa pani.
Na kweli.
Nyonya damu hilo.
Na kweli.
Jamani, kwa elini.
Haya shoga yangu.
Dada sasa hivi. Dada tunakusalimia.
Salama jamani. Shajichokia zangu ya salamu lazima. Mbona mwaswahili sana? Vipi kwani? Hizo salamu zisizokuwa na lazima watu wenyewe hata sioni cha maana nichukua na.
Dada, mbona unajibaraguza baraguza muda wote? Na kutafuta hani wangu huonekane kumbe upo huku.
Ya malize.
Wewe na umalizi kudeki tu muda wote unajivuta vuta.
Nilikuwa namalizia hapa mama mwenye nyumba.
Na kusubiri basi, fanya haraka uende kazini.
Naam.
Fanya haraka.
Ah, usijali, usijali.
Shemeji, unaweza kaingia.
Jamani, hapa nimewaita kuna kikao. Na kikao hiki kinamhusu huyu hapa shangingi mstaafu alioshindikana na mtume na manabii wake. We mdada wewe, nisikilize kwa makini. Yaani hapa kila mpangaji unavyomuona hapa anakuguna kwa tabia zako. Wewe ukivaa vijora uvae kijora bila nguo ya ndani, maana unajiachiachia wazi hali ya kuwa unajua humu kila mtu ana mume wake. Unatafuta nini haswa?
Hii nyumba kweli Waswahili.
Yaani mmekosa kazi za kufanya, mnanichunguza mimi mpaka nguo ya ndani nilovaa.
Yaani tuache kufuatilia maendeleo ya mwanetu shuleni tukufuatilie wewe. Hamna mtu atakufuatilia wewe. Nakupa vidonge vyako dada. Umekuja kwenye nyumba na kuna masharti yake. Ufuate masharti kama inavyotakiwa. Ukivaa vijora vya nguo ya ndani. Kwani wewe una hela una hela kununua nguo za ndani wewe? Kama una hela sema tukuchangie.
Sioni point yenu bado mlioniwekea hapa.
Point yetu ni kwamba humu kuna waume za watu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ujishikilie na mavazi yako. Maana ukitoka kwa ndani kwako umejiachia na kwambia nguo, umejiachia viungo wazi wazi na kwambia hujui kama kuna waume za watu.
Kwa mwanaume gani hapa nyumba hii mpaka mimi niseme nimng'ang'anie nimgande gande? Mimi sina haja ya kumganda mwanaume wa mtu. Ila mwenyewe akijirengesha anapita naye sha kama kipanga.
Jamani.
Dada, naomba utulie. Tena nikikuta na mume wangu shoga yangu, sikuachi mzima. Yaani sikuachi mzima. Yaani nakwambia kweli nakuchona sikuachi mzima. Eti kama mtu anajisikia napita naye shwa. Wewe umekuwa meli wewe kwenye maji.
Mnaona? Mnaona? Na niliwaambia tangu mwanzo jamani. Uzuri kwamba niliwaambia, niliwapa taarifa. Huyu dada mimi nilikuwa nikimwangalia, nilikuwa nahisi kama nyonya damu, kama chuma ulete. Huyu nyonya damu jamani, wanaume zenu wacheni makwapani.
Sana.
Yaani mi nakwambia nikikukuta na mme wangu popote pale, mimi kama bomu na kulipukia sehemu yoyote, sitojali kuna nani. Hey.
Jamani kweli Waswahili mna tabu.
Alafu juzi nimemkuta hapo anadeki choo, nakwambia kajiachia wazi wazi mipaja mwa mwa mwa, nakwambia mipaji wazi wazi. Minyama imemshuka chini kama utumbo wa taulo upo buchani. Dada jishikilie. Nakwambia jishikilie, mume wa mtu sumu.
Tena uwe na password.
Mwambie.
Nisikize niwaambie nyinyi. Sijui mapaja nje, sijui sijavaa chupi, haya ndio maisha yangu. Yaani mimi ni mdangaji sugu tena niliyeshindikana. Huko kote nilikotoka huko wanatafutana. Yaani vilio shu. Sasa na nyinyi naona mpaka mmefikia hatua kuniita hapa mnatafuta vita na mimi. Tena mjipange, maana waume zenu kama mnaweza mngewashikilia humo ndani, mimi sijawaita. Huko sijui chooni, sijui wapi mume wako sijamuita. Wananifuatilia wenyewe.
Ndio amekuwa.
Labda nikwambie tu ujishikilie wewe dada. Mimi kiukweli mmiliki wa password za moyo wangu, huba langu, jinsi anavyoni moyo, jinsi anavyonipenda, hawezi akatoka na huyu ulimbukeni toleo la mwisho mtu kama huyu. Hawezi. Mimi mume wangu mtu anajiheshimu.
Mpe, mpe, mpe.
Hawezi. Labda wewe unatoka na hao wasiojielewa, hao mazipezipe.
Ndio.
Ndio mimi nakuwa.
Nahisi huyu alikotoka kafukuzwa, maana hizi tabia zake nahisi huko mtaani anabeba waume za watu.
Dada, msikilize kwanza, maana unaona unavyojibaraguza baraguza hapo unajimwamwaya mwenyewe. Usikilize kwa makini sheria za hii nyumba. Sijui unanielewa. Kwanza hii nyumba yako tunajenga hapa ukuwepo kabisa, kwa hiyo usije hapa ukajifanya unatamba, ukajifanya wewe mtoto wa mjini, sijui umepatia maisha. Nisikilize wewe. Sijui unanielewa. Kwanza kabisa losheni imekununia, krimu imekununia. Maana unapojiachia kuta kujianikanika mipaja wazi na kwambia mipaja mwa mama, losheni imekununia shogile ninavyokuambia. Ujisitiri, jifunike nguo vizuri. Huku kuna waume za watu.
Nijifunike ili waje kwa mfano. Mapaja yangu mimi wewe yanakukera nini?
Kwanza mapaja gani sasa? Mapaja yenyewe yamekushuka chini, nyama zimekushuka chini kama utumbo wa taulo kwa buchani. Aibu.
Mpe, mpe, mpe.
Mpe mwenye nyumba.
Au unajifedhesha. Na kama huwezi uhame.
Mpe mwenye nyumba.
Sijui unanielewa. Hatutaki mtu asiyejistiri kwenye nyumba yetu hii.
Unachelewa, yaani leo inabidi aondoke.
Wewe mpe
Yaani mimi hapa moyo uko mbio.
Utoe takataka zako kama pamekushinda.
Mpe notisi huyu atupishe.
Kumbe nawaumiza, nawakera.
Hey.
sana bibi wewe, mpe ya kwenda.
No, jamani maskini ya Mungu. Sasa ni hivi, mimi kusijui ya mipaja kuianika nishazoea. Hizo krimu mnazozisemea sioni mkazipaka nyinyi mkang'aa, maana wengine hapa tika usiku wa giza. Sasa mimi krimu napaka, maana naona kumbe mshaanza kunijadili mpaka kwenye krimu. Naweza hata nikawauzia na nyinyi mkangazuka ngazuka ili wanaume zenu wakatulia majumbani.
Labda tukwambie tu dada, huo mkorogo unaopaka feki umedunda. Yaani kwako shoga yangu umekomaa, yani hueleweki shoga yangu. Wewe unachokifanya unafanya ushenzi ushenzinyo, hatutaki mavazi yako unatuvalia humu ndani. Kuna waume za watu humu dada. Mume wa mtu sumu.
Sana mpe.
Mpe, mpe.
Kijora bila nguo ya
Wewe
Habari ishafikia.
ndani.
Habari ishakufikia ukawa utambua kama ufahamu.
nyinyi mnataka mimi nivaeje?
Kijora bila nguo ya ndani uone hata aibu.
Avae nguo ya ndani, vaa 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 dada.
Nyinyi hamwezi kunipangia maisha yangu. Mimi navaa nguo ninayotaka. Na hamwezi kunipangia.
Uwezo kawa kijana bila nguo ya ndani kama huwezi uhame.
Ila nishavaa, sio shida zangu.
Wewe, jini moja nakwambia.
Uhame bwana wewe.
Na leo uame humu ndani.
Mama mwenye nyumba kazi ipo, huyu atoke. Jamani atoke, mimi nitajinyonga nilipokuwa na wivu.
Angalieni kabisa waume zenu wawekeni makwapani. Atakuja kubeba mume wa mtu juu juu huyu hapa mtu afedheke aanze kulia.
Mi tabia kuvaa kijola bila chupi sijapenda kabisa.
Sana.
Yaani hiyo ndo hatari.
Kwa sababu huwezi ukavaa vijora bila nguo ya ndani jamani. Hiyo heshima wapi katokea wapi huyu ulimbunyau?
Jamani, sasa ndio mwenye nyumba na wewe.
Ndio hivyo nishapa taarifa, nishapa vidonge vyake, achague mwenyewe kuvitema au kuvitapika.
Ndio kweli jamani, mimi hapa mpaka muone nitakuwa yaani mimi ndio hapa nitamani hata niondoke, lakini ndio nimpazoea.
Mimi sina hata hamu.
Sasa
Salama.
vipi ile umeme?
Hela umeme? Sijapata, ningepata ningetoa.
Sasa kuna wenzio wakulipie bure, wewe utumie tu bila hela. Nini?
Amna, mimi sio kama nataka nilipiwe, sema tu nilikuwa ndo najitafuta tafuta bado sijapata.
Vipi lakini?
Safi, sema nini? Mimi naweza nikakulipa wewe. Tukiingia ndani huko, kama vipi nikaongea na nitakulipa.
Ndani una hela.
Ndani kwangu. Yaani wewe tukiingia tu hautatoka bure.
Unaonekana mchakaramu wewe.
Wewe twende ndani. Njoo ndani. Wewe unataka umeme?
Shoga zangu.
Ehe, shoga yangu.
Jamani mko ndani huko. Kukuchi, yani hapa sitoki, yani hapa msitoke kukuchi. Mwenye nyumba kaingia kwa yule mpangaji yule.
Wewe usiniambie.
Nakwambia hapa tutoki na sio mwenye nyumba kaenda wapi? Hivi alienda wapi?
Aenda huko sokoni.
Nawaambieni leo hapa sitoki, namsubiria. Alisema mume wangu mimi ananipenda sijui nini.
Password.
Password hiyo tunasubiri ifunguke leo.
Jamani shoga yangu, nimekaa muda hapa sitoki. Si wapi?
Mbona mmekaa mmejianika anika hapo, hamna kazi za kufanya eh?
Nakupokea shoga yangu, nakununua nini?
Eh? Tulie bwana, kuna kuku, kuna kijikuku na nikajilimbwase na mume wangu. Shoga langu.
Ujimwaze na nani?
Na mume wangu, shoga langu.
Na mume wako.
Pole.
Ngoja niende ndani bwana.
Kaa chini kwanza. Hebu kaa chini kwanza shoga yangu.
Vipi?
Kaa chini naongea.
Kuna nini jamani?
Wewe kaa chini.
Kuna ubuyu gani? Kuna ubuyu gani?
Wewe kaa chini,
Eh?
Sogea hapo shoga yangu, sogea.
tulia kwanza.
Mnanitia mwashiwashi. Eh.
Wewe mume yupo kule mpangaji mpya.
Mume wako yupo humo ndani. Mmiliki wa password yako yuko humo ndani.
Yupo humo ndani.
Mume wangu yuko humo ndani.
Subiri, sio mume wako tu, password ya moyo wako iko mle ndani.
Ya moyo wako yuko humo ndani.
Yaani nataka kuniambia mmiliki wa password za moyo wangu yupo na huyu dada mwenye shepu kama roba ya kuokotea machupa.
Ndio hivyo, ndio hivyo tumekaa muda hapa.
Huyo huyo.
Yaani uko yaani tumekaa tunakusubiri wewe.
Tunakusubiri mwenye nyumba.
Eh?
Wewe si mume wako aibiwe, kaibiwe.
Beti limeingia kutu, anahama huyu jamani. Anahama. Huyu mpangaji anahama humu. Huyu mpangaji anahama, nasema toka huko ndani. Toka huko ndani. Unahama na toa takataka zako. Toa takataka zako zote, unahama humu ndani wewe. Haiwezekani.
Kimenuka. Mimi nilijua kimenuka.
Yaani umetembea na mume wangu.
Mama mwenye nyumba
Umetembea na mume wangu. Toa takataka zako zote umeona kwambia.
kimenuka shoga yangu.
Atoka, atoka, atoka.
Mwenye nyumba.
Subiri.
Ataua, ataua. Mwenye nyumba.
Pungasese,